Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji wa Busokelo TV. Jina langu ni Fani Franco na leo tuko hapa katika siku ya bahari duniani, World Ocean Day. Karibu sana, utapata kujua mengi yanayoendelea hapa. Hii siku ya leo inahusiana na nini, faida za bahari inatusaidia vipi katika maisha yetu. Na mgeni wetu rasmi siku ya leo ni makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango. Karibu sana, utapata kujifunza mengi kuhusiana na siku ya bahari duniani, inahusiana na nini, faida za bahari, tutajifunza mengi sana. I hope utaenjoy. Baki na mimi. My name is Fanny Franco. You can follow me on my Instagram account apple_funny. Karibu.
Asante, naomba tukae. Kauli mbiu ya Siku ya Bahari Duniani mwaka 2023. Umoja wa Mataifa unaungana na watoa maamuzi, viongozi wa jamii, wanasayansi, watendaji wa sekta binafsi, mashirika ya kiraia, watu mashuhuri na wanaharakati vijana kuipa kipaumbele rasilimali bahari. Tarehe 8 Juni, ulimwengu wote unajumuika kwa pamoja kusherehekea Siku ya Bahari Duniani, tukio maalum kwa ajili ya kuongeza ufahamu kuhusu umuhimu wa bahari zetu na hatua za kuhimiza kuzihifadhi. Naomba nichukue nafasi hii kuendeleza shughuli yetu kwa kuwakaribisha viongozi wa dini kutuongoza kwa sala na dua kwa ajili ya nchi yetu Tanzania na shughuli yetu. Naomba tuanze na Shehe Walid Alhadi Omar, kaimu shehe mkuu mkoa wa Dar es Salaam na mwenyekiti wa kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam. Karibu sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbal Alamin, tuko hapa tunaanza kwa kukushukuru kwa kutuamsha salama katika siku yetu hii ya leo, siku ya bahari duniani. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuhudhuria hadhara hii ya kusherehekea siku ya bahari ya duniani, ikiwa ni sehemu ya kuenzi, kutukuza neema zako ambazo unatuneemesha kila leo. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kwa taifa letu hili lililogubikwa na amani tele, lakini pia tuko hapa kukuomba Mwenyezi Mungu kutudumishia amani yetu hii kuanzia kwa viongozi wote wanaotuongoza kila siku. Tunamtanguliza mbele yako kipenzi chetu katika kazi za majukumu ya kila siku ya kuliongoza taifa hili kubwa. Ee Mwenyezi Mungu, kama ulivyosema katika kitabu chako kitukufu kwamba umemuumba mwanadamu na ukamneemesha kwa neema tofauti ikiwemo bara na bahari. Tunakuomba Mwenyezi Mungu na tunakutanguliza katika shughuli yetu hii ya leo, uipitishe salama katika lengo letu hili na kukuonyesha namna gani sisi Bali tunakushukuru kwa kila ulichotuneemesha, ikiwa bahari na vyote vilivyomo ndani yake. Ipitishe shughuli yetu hii ya leo kwa namna ambayo inakuridhisha wewe Mola wetu uliotuumba, lakini pia itakuwa na neema kubwa na kheri nyingi kwetu sisi waja wako madhaifu. Ewe Mwenyezi Mungu, mbele yako tunaye mgeni rasmi wetu, Makamu wa Rais wa Muungano. Tunaomba aweze kulipamba shughuli yetu hii kwa weledi wake, busara na hikma nyingi ulizomjalia, pamoja na waziri wa wizara hii ambao pia naye anashirikiana naye pamoja na sisi sote tuliohudhuria hapa. Mwenyezi Mungu, tupe kheri na manufaa ya jambo hili. Lakini mwisho kabisa tunajikabidhi sote kama Watanzania chini ya neema na ukuu wako uweze kuturidhia, na tumalize siku yetu hii na zote zinazokuja mbele yetu kwa namna ambayo kwamba wewe zinakuridhi, lakini sisi zinatuneemesha. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi ajma'in. Alhamdulillah.
Asante sana Shehe. Naomba tuendelee na Bishop Boniface Mwamposa, kiongozi na mwanzilishi wa kanisa la Inuka Uangaze. Karibu.
Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje mahali hapa, mapenzi yako yatimizwe katika shughuli hii, mapenzi yako yatimizwe katika kila jambo. Katupe leo riziki zetu, tusamee Baba makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni katika jambo lolote katika shughuli hii, bali ukatuokoe na yule mwovu. Kila kusudi la yule mwovu halitafanikiwa. Baba, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Nakushukuru kwa ajili ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nakushukuru kwa ajili ya makamu wake wa rais ambaye tuko naye katika shughuli hii ya baraka. Nakushukuru kwa ajili ya mipaka ya nchi hii na kipande cha bahari ulichotujalia katika taifa letu. Na siku ya leo ikiwa ni siku ya kuadhimisha na kufurahia na kusherekea kwa habari ya bahari na kila ulichokiweka na ukatupa wanadamu kutawala, na wanadamu ukawapa ufahamu na ukatupa viongozi kusimamia kila linaloendelea katika nchi yetu kwa habari ya bahari na kila kilichomo. Asante kwa ajili ya wizara husika. Baba, siku ya leo ikafanyike siku ya baraka, ikafanyike siku ambayo itatukumbusha kusimamia vyema bahari yetu, kusimamia vyema kila ulichotujalia ndani ya bahari. Asante kwa ajili ya mgeni rasmi ambaye leo shughuli hii anasimama kwa ajili ya kila kitakachoendelea. Tunaomba ukambariki, kampe hekima kwa ajili ya siku ya leo, kampe hekima kwa ajili ya kila litakaloendelea, kusimamia, kutamka na kuweka mwongozo katika kila kinachoendelea kwa habari ya bahari yetu. Sante kwa ajili ya wizara ambayo inasimamia. Sante kwa ajili ya waziri. Sante kwa ajili ya katibu wake. Tunaomba baraka zako zikapate kuwa juu ya wanao na juu yetu sote tuliopo mahali hapa kwa ajili ya kusherekea siku ya leo ya baraka. Sante kwa ajili ya siku ya leo, maana malaika wako watasimama pamoja nasi kwa ajili ya kila ratiba itakayoendelea. Tunaiweka mikononi mwako, hekima yako ikatawale na ufalme wako utawale, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Asante. Na pia ningependa kumkaribisha Father James Ngonyani, mwakilishi Kanisa Katoliki. Karibu kiongozi.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ee Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya upendo wako. Tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo kuamsha salama. Naomba uwe pamoja nasi katika siku hii tunaposherehekea siku ya bahari duniani. Naomba umbariki kila mmoja aliyehudhuria katika siku hii na sherehe hii. Tunaendelea kushukuru kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Ee Mungu Baba Mwenyezi, wewe umeumba mbingu na dunia. Zaidi ya yote ukamuumba mwanadamu mwishoni mwa uumbaji wote apate kutawala bahari, nchi kavu na vitu vyote ambavyo umeviumba. Umemjalia mwanadamu hekima kuliko viumbe hawa wadogo, apate kuviangalia, kuvilinda na kuvitawala. Uendelee kuimarisha katika utendaji wao wa kazi, ukianza kubariki mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais Dr. Philip Mpango na mawaziri na viongozi wote wa nchi yetu. Uendelee kuwa pamoja nasi katika siku hii, bariki yote yanayoendelea hapa, bariki vitu vyote vilivyoandaliwa kwa ajili yetu. Tunapotumia tuendelee kupata nguvu na afya njema ya kuendelea kukutumikia wewe na viumbe vyote ulivyoviumba. Tunaomba na kushukuru kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Asante sana viongozi wa dini kwa kubariki shughuli ya leo. Ndugu mgeni rasmi, naomba tuendelee na ratiba yetu sasa hivi. Kwa heshima kubwa, naomba nichukue fursa hii kumkaribisha Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Profesa Riziki Shemdoe, kutoa neno la ukaribisho, akiwatambulisha wageni wetu rasmi na kueleza kwa undani lengo kuu la mkutano wa leo. Karibu sana Katibu.
Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Isdor Mpango, Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi Hamisi Ulega Mbunge, viongozi wote meza kuu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango, karibu sana kwenye Siku ya Bahari Duniani. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakushukuru sana kwa kukubali kuja na kuwa pamoja nasi na kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli yetu hii muhimu. Karibu sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Tanzania kwa mara ya kwanza tunaadhimisha siku hii ya bahari duniani. Mheshimiwa Makamu wa Rais, bahari kama unavyofahamu ni moja ya eneo muhimu kwenye uchumi wa nchi yetu, ikihusisha uvuvi wa maji ya kawaida, lakini pia uvuvi kwenye bahari kuu, ikihusisha usafirishaji wa meli ambazo zote zinatusaidia kuleta mizigo na bidhaa mbalimbali nchini kwetu. Lakini bahari hii pia ni sosi kubwa ya gesi. Kuna mimea mbalimbali ambayo ipo kwenye bahari, lakini pia bahari hii inachangia kwa kiasi kikubwa sana uchumi wa nchi, lakini na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa kuwa Mheshimiwa Waziri atakuja kutoa hotuba ya kukukaribisha, ninaomba nifanye zoezi dogo la kukutambulisha walioko kwenye ukumbi huu ambao wamejiunga pamoja nawe ili kuadhimisha siku hii ya bahari duniani nchini kwetu. Walioko kwenye ukumbi huu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunaye Mheshimiwa Hamisi Ulega Mbunge, Waziri wa Mifugo na Uvuvi.
Tunaye Mheshimiwa David Silinde, mbunge, naibu waziri mifugo na uvuvi. Tunaye Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunaye Mhandisi Bonaventura Baya, mwenyekiti wa bodi ya MPRU. Tunaye Dr. Semesi Swale, meneja wa MPRU. Tunaye Bi Agnes Mena, naibu katibu mkuu anayeshughulikia uvuvi. Tunao wakuu wa idara mbalimbali kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Tunao wakuu wa taasisi TAFIRI, FETA, TAFICO, DSFA, TPA, TFS. Naomba msimame wote. Tunao pia wadau wa maendeleo, development partners. We have GIZ, we have UNESCO, WWF, UNDP, and WCS. Please, you may wish to raise. Tunao wenye viti wa bodi mbalimbali za taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Umemwona Profesa Mgaya. Karibuni sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pia yuko mtangulizi wangu Dr. Tamatama aliyekuwa Katibu Mkuu Uvuvi. Wako pia watumishi wa MPRU na watumishi wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi walioko wote, naomba msimame. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunaye Bwana Mrisho Mpoto na timu yake, naomba wasimame. Mheshimiwa Makamu wa Rais, namuona Mheshimiwa David Kihenzile, mwenyekiti wa kamati ya viwanda, biashara, kilimo na mifugo. Oh, nadhani okay. Tunaye pia Dr. Komba ambaye ni mkurugenzi wa mazingira. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wapo waandishi wa habari. Naomba hata kama mmeshika kamera zenu basi angalau mnyooshe mkono wa kushoto ili Mheshimiwa Makamu wa Rais atambue uwepo wenu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wapo wageni waalikwa mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine pengine nimeshindwa kuwatambua kwa majina ama kwa taasisi walizotoka. Ninaomba pia wanyooshe mikono pale walipo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pia tunayo brass band ambayo ndiyo iliyotukaribisha hapa pia na kutusaidia kupiga wimbo wa taifa na wimbo wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wapo pia waongoza shughuli hii. Naomba pale walipo na wenyewe wasimame. Huwa hawa tunawasahau kuwataja kwa sababu tunaashumu kwamba wameonekana, lakini wako hapa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nami pia nipo, naitwa Profesa Riziki Shemdoe, Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nakushukuru sana na karibu tena kwenye shughuli yetu hii. Asante sana.
Shukrani nyingi kwa Katibu Mkuu, naomba tumpigie makofi kwa kutambua uwepo wa watu wote hapa leo. Sasa tunapata burudani kidogo. Kama alivyosema katibu, tumebarikiwa kumpata Mrisho Mpoto. Kwa hiyo nadhani tutakuwa na hii burudani fupi and then tutaendelea na ratiba yetu. Karibuni, karibuni sana.
Oh, Maisha yetu baharini, maisha yetu. Unatenda maana bahari we, bahari we, sasa unatulaza njaa. Watoto tuliowazaa unaanza kuwachakaza bahari we, Tulivua samaki leo unatulaza njaa. Ulikuwa mbeleko ukitubeba bahari wewe.
Ulikuwa kando ya machungo kwa pweza jodari na samaki wenye urembo. Sasa unatufanya nini bahari?
Una roho mbaya bahari, heri Mungu akukaushe, tukufanye mashamba.
Tena kukaushe, tukatekate viwanja, akukaushe, tukufanye madampo, tutupe takataka, ndivyo hivyo navyotaka. Bahari we, bahari we.
Haya ndiyo malipo yangu. Nimewahudumia karne na karne, vizazi na vizazi. Kebehi, kashfa na dharau ndiyo malipo yangu leo. Nataka mjue, mliponichafua mimi, mlijichafua. Mkanitupia takataka zenu hovyo, machupa, machuma. Mlidhani nitabaki salama? Nawauliza, mlidhani nitakuwa salama? Hamkujua kuwa mimi ni kiumbe ninayehitaji kuhifadhiwa ili niwahifadhi viumbe wengine wakiwemo hao samaki mnaowalilia hapa. Nawauliza tena, haya ndiyo malipo yangu?
Tusamehe sana bahari, kiukweli tumekukosea. Tuwie radhi bahari. Ndugu zangu, tutumie siku hii kuiomba radhi na samahani bahari, maana tumeikosea. Leo mnataka bahari ikauke ili mkatekate viwanja. Leo tunataka bahari ikauke ili tuifanye mashamba. Leo tunataka bahari ikauke tufanye dampo la takataka. Kweli mmesahau sheheni za mizigo yetu inayosafirishwa. Itawezaje kusafiri bila kuwa na bahari? Mmesahau hayo mafuta na gesi yaliyokuwepo baharini. Nataka tutumie siku hii, tuitumie siku hii yenye heshima kutafakari kuhusiana na bahari. Mheshimiwa Makamu wa Rais, waziri wangu, naibu waziri, katibu mkuu, nataka niwaambie zaidi ya 70% ya maji yaliyokuwepo juu ya uso wa dunia, 97% ya maji yote.
Lakini hatujui kwamba zaidi ya 50% hewa ya oxygen msababishaji mkuu ni bahari. Tumesahau leo 31% ya hewa ukaa inatoka kwenye bahari. Lakini hatujawahi kutafakari, hatuwezi kujua kwamba joto lote 93% anayetuokoa ni bahari, vinginevyo tungekauka kama dagaa. Leo mnataka ikauke mkate viwanja. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wewe ni mwana mazingira, kwa heshima na taadhima naomba tuwape kongole na heshima kubwa MPRU, Hifadhi ya Bahari na Maeneo Tengefu, Marine Parks. Nimewataja majina yote kwa sababu hakuna aliyeelewa vizuri falsafa Makamu wa Rais kuhusiana na uhifadhi wa mazingira. Mheshimiwa, MPRU wanataka kuhifadhi maeneo tengefu, uendelevu wa rasilimali za pwani na baharini, ambapo kuna hao samaki ambao ndugu zetu wanawalilia. Lakini MPRU ndio wanataka kufanya uendelevu wa ustawi katika jamii yetu. MPRU, simameni, mmetengeneza historia kubwa leo mbele ya Makamu wa Rais. Mheshimiwa Makamu wa Rais, dhamana ya nchi hii tumepewa sisi. Nimekusikia ukilia mara kadhaa ukitaka watu wakusaidie katika uhifadhi. Tupo, tutakusaidia. MPRU tuko nao, tutakuwasaidia. Inuka, muipe heshima yake bahari na siku ya bahari duniani. Haya ndiyo maisha yetu.
Maisha yetu, maisha yetu, maisha yetu baharini, maisha yetu, maisha yetu, maisha yetu, maisha yetu baharini, maisha yetu.
Tuimbe wote, baharini maisha yetu, na MPRU ndio mkombozi wetu.
Maisha yetu, maisha yetu, maisha yetu baharini, maisha yetu, maisha yetu, maisha yetu.
Asante sana Mrisho Mpoto na timu nzima. Kumkaribisha mwenyeji wetu Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila kutoa salamu kwa wageni wote. Karibu sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mpango, Mheshimiwa Waziri wetu Ulega, Mheshimiwa Makamu wa Waziri pamoja na viongozi wote ambao mmehudhuria tukio hili. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Dar es Salaam iko salama na sisi tumejisikia furaha sana kuwa pamoja na wewe siku hii ya leo katika siku hii muhimu sana ya bahari duniani. Lakini jambo la pili la muhimu, wakati nikiwa nasoma neno Marine Parks and Reserves Tanzania, limenijia wazo kwamba huku kwenye wanyama tunaita national parks, lakini hapa tumeanza na marine parks. Nikawa nadhani kwamba pengine neno Tanzania na nation inaweza kuwa is a synonym of the other, of which can be used interchangeably or intertwined in some of the context. Sasa nikasema pengine hata tukianza na National Marine Parks and Reserves, bado na yenyewe inawezekana pengine ka denote almost the same meaning pengine kuliko kuiweka Tanzania mbele. Hii ilikuwa tu ni observation ambayo nilikuwa naiona wakati nasoma. Lakini pia Mheshimiwa Makamu wa Rais, safari hii ya siku ya bahari duniani, nasema if I can take a short tour back to the history, naweza pengine nikaanza kurudi nyuma kutoka mwaka 1992 kule Canada na mpaka kufikia siku hii ya leo. Lakini my observation also, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nadhani pia ni siku muhimu sana kama ambavyo hata Mrisho Mpoto ameimba hapa, lakini nadhani lengo kubwa hasa la siku hii ni kujulisha umma kuhusiana na impact kubwa ya shughuli wanazozifanya katika bahari na umuhimu wake kwa ujumla wake. Sasa nadhani pengine tungeliongeza spidi kubwa ya kulifahamu zaidi swala hili ili mwisho wa siku kila Mtanzania na hasa sisi wana Dar es Salaam pia tuweze kuwa na uelewa mkubwa sana. Mimi nimealikwa kwa mambo makubwa mawili. Moja, kuwa kama mwenyeji wa tukio hili, lakini mbili, kuwa kama mdau mkubwa pia wa bahari. Moja ya mikoa ambayo bahari ipo kwa kiasi kikubwa ni mkoa wa Dar es Salaam, lakini vile vile kuna mikoa kama ya Pwani na kadhalika na kadhalika, ambao na wenyewe nadhani pia wamealikwa hapa kama wadau. Kwa hiyo sisi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuko tayari kupata maelekezo yako, na sisi tunakuahidi kwamba tutasimamia kwa kiasi cha kutosha ili kuhakikisha kwamba yale maelekezo ambayo unayatoa basi yanatunza, yanahuisha na pengine kuweka mfumo mzuri wa matumizi ya bahari kwa maendeleo ya sasa na hata baadaye. Na baada ya kusema haya, wote mlioalikwa niwakaribisheni tena katika mkoa na jiji la Dar es Salaam, and feel comfortable kwamba ni mkoa na jiji ambalo lipo salama kwa kiasi kikubwa sana. Nashukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Asante sana Brass Band kwa burudani nzuri. Naamini wageni waalikwa wote wamefurahishwa sana na hiyo burudani. Naomba sasa nimkaribishe mwenyekiti wa bodi, Engineer na Dr. Bonaventure Baya, mwenyekiti wa bodi ya MPRU, jukwani kutuelezea umuhimu wa siku hii ya bahari duniani na kwa nini siku hii ya leo imeandaliwa na timu ya MPRU. Karibu sana mwenyekiti.
Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Abdallah Ulega, Waziri Wizara yetu ya Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa David Silinde, Naibu Waziri Wizara yetu ya Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Wakuu wa Mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira, uniruhusu kwa ufinyu wa muda tulionao ni adopt protocol ambayo imeelezwa hapo awali vizuri sana na watangulizi. Lakini niseme moja ninavyoanza kuzungumza, jinsi nilivyofurahishwa na presentation ya kikundi cha Mrisho pamoja na waliozungumza. Kwa kweli mada ya leo tayari kwa ufupi umeifanyia haki. Nashukuru sana. Na awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha afya njema na kufika mahali hapa sisi sote. Hafla hii ni muhimu kwa ustawi wa bahari duniani kama ambavyo imekwisha elezwa. Nachukua fursa hii kwa hiyo kuwatakia kila la heri katika kuadhimisha siku hii ya bahari duniani inayoadhimishwa na nchi zaidi ya 150 duniani hivi leo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Siku ya Bahari Duniani ni siku ya kimataifa ambayo huadhimishwa tarehe ya leo, tarehe 8 Juni ya kila mwaka. Imekwisha elezwa hili. Aidha, itakumbukwa kuwa dhana hiyo ilipendekezwa awali mwaka 1992 na Kituo cha Kimataifa cha Canada cha Maendeleo ya Bahari na Taasisi ya Bahari ya nchini Canada katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa wa Mazingira na Maendeleo mwaka 1992 huko Rio de Janeiro, Brazil. Mkutano huo kupitia ajenda namba 21 uliazimia kuwa serikali za mataifa duniani zirudi kutoka kwenye mkutano huo na kuweka mpango mahususi wa kulinda na kutunza maeneo ya fukwe na bahari. Katika mkutano huo ambao ni maarufu sana kwa mnaofuatilia matukio hasa ya hifadhi ya mazingira duniani, ulihudhuriwa na nchi zaidi ya 170 na wakuu wa nchi 108 nao walishiriki katika mkutano huo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkutano huo aidha utakumbukwa kwa kuleta chachu iliyokomaza dhana ya maendeleo endelevu kwa ujumla. Pia mkutano huo uliweka ulinganifu wa masuala ya kiuchumi, kijamii na mazingira. Baada ya mkutano huo kwa kuweka maazimio hayo, mwaka uliofuata 2002 uliundwa mradi maalum ulioitwa mradi wa bahari, Ocean Project, ili kuratibu juhudi za kimataifa kuhusu swala hili ya siku ya bahari duniani. Siku ya bahari duniani ilitambuliwa rasmi na Umoja wa Mataifa mwaka 2008. Hata hivyo, maadhimisho haya yamekwisha fanyika kwa takriban miaka 30 tangu 1992. Siku hii ya kimataifa kuhusu bahari duniani vile vile inaunga mkono utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu, yani Global Goals, au kwa kifupi zinajulikana kama SDGs.
na kukuza maslahi ya umma katika ulinzi wa bahari na usimamizi endelevu wa rasilimali zake. Kauli mbiu ya Siku ya Bahari Duniani imeelezwa, tumeisema, na nikumbushe tu tulivyokuwa tumekubaliana kabla Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Makamu wa Rais hajaingia. Sahari ya bahari, nategemea muitikie. Sahari ya bahari. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kulikuwa na mazoezi haya katika ukumbi huu kabla ulikuwa hujaingia, na nilikuwa nakumbusha wenzangu jinsi ya kuitikia kauli hii. Mheshimiwa Makamu mgeni rasmi, aidha sisi kama MPRU tumepanga kuwa na mada ya kitaalamu kuhusu usimamizi na ulinzi wa rasilimali baharini, hususan maeneo ya uhifadhi na maeneo tengefu ili kuongeza uelewa kwa umma. Vile vile tutakuwa na uzinduzi wa tovuti ya MPRU ambayo itakuwa ni chombo cha kuhabarisha na kusambaza taarifa kwa wadau kuhusu shughuli za MPRU na usimamizi wa uendelevu wa bahari kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Na kwa dhati kabisa nichukue nafasi hii kushukuru umma huu ambao wengi ni wadau wa MPRU kwa kutenga muda wenu na kuweza kuja kushirikiana nasi katika tukio hili muhimu kwa mustakabali wa bahari zetu duniani. Mheshimiwa Makamu wa Rais, vita dhidi ya uchafuzi na uharibifu wa bahari inaendelea kushika kasi duniani kote na hata hapa nchini. Ikumbukwe bahari zetu tano duniani zina eneo la 70%. Swala hili limezungumzwa vizuri sana na Mrisho Mpoto. Hivyo eneo la ardhi kavu ni 30% tu. Juhudi kubwa za kutunza bahari ni kwa sababu ya umuhimu wake kwa maisha yetu. Siku hii ya bahari duniani inatukumbusha umuhimu wa bahari katika maisha yetu ya kila siku, na taarifa za kisayansi zinatambua machache yafuatayo. Moja, bahari inahifadhi bioanuwai inayotumika na watu takriban bilioni 3 duniani. Bahari kama ilivyokwisha elezwa ni sawa na mapafu ya dunia yetu na huchangia kwa kiasi kikubwa katika eneo la chakula na dawa. Bahari inazalisha takriban 50% ya hewa kama alivyosema Mpoto ya oxygen, na inapokea 30% ya gesi ya ukaa inayozalishwa na shughuli mbalimbali za maendeleo. Na hiyo bahari inahifadhi zaidi ya 90% ya joto kama alivyokuwa ameeleza Mpoto katika entertainment yake. Madhara makubwa inayotokana na gesi ya ukaa ni kuongezeka kwa joto ambalo ni tatizo kubwa sasa hivi. Lakini kuna tatizo jingine la kupungua kwa hewa ya oxygen na baadhi ya maeneo kuachwa na viumbe kwa kukosa hewa na kuongezeka kwa asidi, yani maeneo ya dead zones. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo zinazipata bahari kwa sasa hivi. Bahari duniani na hapa nchini zina changamoto ya uchafuzi na uharibifu unaotokana na vyanzo vingi. Nitataja vichache. Ni pamoja na shughuli za maendeleo, kilimo, viwanda na kemikali, viwanda kikiwemo kemikali na plastiki, uvuvi usioendelevu, makazi, uvunaji wa madini na uzalishaji wa nishati na janga zima la mabadiliko ya tabia nchi. Pamoja na changamoto hizo zilizotajwa, takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa 2.8% tu ya bahari duniani ndio inahifadhiwa ipasavyo. Pia shughuli za maendeleo na ongezeko la idadi ya watu duniani imeendelea kusababisha uharibifu na changamoto katika bahari na fukwe zake. Hivyo maadhimisho ya Siku ya Bahari Duniani leo tunakumbushwa kuongeza juhudi za uhifadhi wa bahari, Hivyo Umoja wa Mataifa unaungana na watoa maamuzi, viongozi wa jamii, wanasayansi, watendaji wa sekta binafsi, mashirika ya kiraia, watu mashuhuri kama kina Mrisho Mpoto na wenzake na wanaharakati vijana kuzipa kipaumbele rasilimali za bahari. Aidha, vijana kama ni kundi maalum limetambuliwa sana katika kazi hii ya utunzaji wa bahari. Tumeambiwa tuwahamasishe kote duniani ushiriki wa vijana kikamilifu na kuwa wanaweza, kwa sababu wanaweza kuwa ni chachu katika kuleta mabadiliko. Hivyo napenda tu kuchukua nafasi hii kumpongeza Mtanzania aitwaje Doreen Kaijage, kijana mwenzetu ambaye ni wa miaka 20, kijana wetu huyo ambaye ni mjumbe wa Baraza la Ushauri wa Vijana, The Youth Advisory Council. Doreen ni kati ya vijana 26 wanaounda baraza hili la ushauri. Mheshimiwa Makamu wa Rais, serikali nyingi duniani zimeanzisha taasisi za usimamizi kama hii ambayo leo imezungumzwa hapa, Marine Protection Reserve Bodies, ambayo kwetu hapa ni Marine Parks na Reserves ya hapa Tanzania. Taasisi hizi au vyombo hivi vilianzishwa kusimamia uhifadhi na uendelevu wa maeneo muhimu katika maeneo ya bahari. Hivyo kitengo chetu cha MPRU kilianzishwa hapa nchini mwaka 1994 kwa lengo la kusimamia hifadhi za bahari na maeneo tengefu ili kulinda rasilimali za uvuvi na kusimamia matumizi endelevu ya rasilimali za bahari. Kwa sasa kitengo kinasimamia jumla maeneo 18 hapa nchini ambayo ni pamoja na maeneo mengine tengefu katika visiwa 16 kwa mkoa wa Dar es Salaam, Tanga na Pwani. Mheshimiwa Makamu wa Rais na mgeni wetu rasmi leo, kwa mara nyingine napenda kukushukuru bali kuwa mgeni rasmi. Pia nawashukuru washiriki wote kama ambavyo nimekwisha sema kwa kutenga muda wenu kwa kweli kwa kuja kuwa ni sehemu ya mafanikio siku hii muhimu kwetu sisi MPRU, lakini kwa afya ya bahari zetu duniani. Ni muhimu tukakumbuka faida za bahari, changamoto ambazo sasa bahari zetu zinapitia, juhudi ambazo zinafanywa na MPRU, lakini zaidi tupende kuhamasisha ushirikiano kati yetu sisi MPRU na wadau wetu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kunisikiliza.
Asante sana mwenyekiti wa bodi wa MPRU, naomba tumpigie makofi zaidi na naomba tuendelee na ratiba yetu sasa hivi. Hivi sasa ningependa kumkaribisha Naibu Waziri wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa David Silinde, kutoa neno la salamu kwa wageni waalikwa. Lakini akimaliza kuongea na kuwakaribisha, naomba pia unisaidie kumkaribisha waziri na waziri vile vile anisaidie kumkaribisha mgeni rasmi. Karibu sana Naibu Waziri.
Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Mheshimiwa Abdalla Hamisi Ulega, Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Profesa Shemdoe, Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Naomba niseme itifaki imezingatiwa kama ambavyo ilielezwa hapo awali. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwanza kabisa ni kushukuru wewe binafsi kwa kukubali kuitikia wito na kuwa mgeni wetu rasmi katika shughuli yetu muhimu hii ya leo. Na niseme tu kwamba wewe umekuwa ni mtu wa kujitoa sana, kila tunapokuhitaji umekuwa na nafasi ya kushiriki katika shughuli mbalimbali. Kwenye hili nikupongeze sana.
Pongeze zaidi kwa kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kusukuma gurudumu la maendeleo katika taifa letu. Sisi tunaona kazi kubwa mnayoifanya kulisaidia taifa hili, na sisi kama wasaidizi wenu tunawaahidi kabisa kwamba tutafanya kwa ukaribu na kwa uaminifu mkubwa kuhakikisha tunasukuma gurudumu la maendeleo kwa taifa letu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hadhara hii inaendana na lengo kuu ya Siku ya Bahari Duniani ambayo imelenga kuwa ni siku ya kukumbushana juu ya umuhimu wa bahari katika maisha yetu ya kila siku na kuwa na juhudi za pamoja katika kulinda bahari na matumizi endelevu ya rasilimali hii. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuko na wadau mbalimbali ambao wananufaika na rasilimali bahari na wanajua hapa tutakuwa na mjadala mkubwa baadaye ili kujadiliana namna ambavyo tutaendelea kuisaidia bahari ili iendelee kuwa ya manufaa kwa kwetu sote kuanzia siku hii ya leo na vizazi vijavyo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pamoja na umuhimu wa bahari, bado rasilimali hii inakabiliwa na changamoto nyingi za kimazingira na kwa kiasi kikubwa zinasababishwa na shughuli za kibinadamu katika maeneo makuu kadhaa yafuatayo. Moja, ongezeko la taka za plastiki zinazotupwa baharini ambazo huathiri vibaya sana viumbe vya bahari na mazingira. Mbili, kuongezeka kwa miundombinu ya ujenzi katika ukanda wa pwani ambayo husababisha uharibifu mkubwa wa makazi asilia yanayofaa kwa wanyama wa bahari, mfano kasa anayetegemea maeneo hayo kwa ajili ya kutagia. Tatu, matumizi ya dhana haramu za uvuvi ambazo huharibu mazalia na makulia ya samaki na mazao mengine ya uvuvi. Na nne, kukosekana kwa teknolojia na miundombinu za kusafisha maji taka na taka ngumu ambazo kwa asilimia kubwa huishia baharini na hivyo kutishia usalama wa viumbe wa bahari na watumiaji wa rasilimali hizi. Hizo ni baadhi ya changamoto ambazo zinaikabili rasilimali hii ya bahari. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi nisiwe mzungumzaji mkubwa, lakini tu kama nilivyosema hapo awali kwamba tunaamini kwa neema ya Mwenyezi Mungu, mimi na Mheshimiwa waziri wangu Comrade Ulega kutukabidhi jukumu hili katika hii Wizara ya Mifugo na Uvuvi, tunaamini tunaweza kuleta mabadiliko makubwa kwa sababu tumedhamiria kufanya hii kazi na tunaiweza. Sio tu tumedhamiria, tunaiweza kwa sababu tunaamini kila kitu kipo ndani ya uwezo wetu kama ambavyo mlivyoahidi kwa wananchi wote na sisi ambavyo mmetuelekeza. Na mwisho tu niseme tu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu sana katika shughuli zetu zote za Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na wakati wowote usisite kutushauri, na sisi kama wasaidizi wenu tuko tayari kupokea maelekezo. Baada ya kusema maneno hayo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimkaribishe Waziri wa Mifugo na Uvuvi ili naye aje aseme neno na baada ya hapo akukaribishe. Karibu sana na asanteni kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango, Mheshimiwa David Silinde, Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert Chalamila, Katibu Mkuu Profesa Riziki Shemdoe, Naibu Katibu Mkuu Bi Agnes Meena, Mwenyekiti wa Bodi ya MPRU na Mtendaji Mkuu wa MPRU Dr. Semesi Sware, wenyeviti wa bodi mbalimbali mlioko hapa, wakuu wetu wa mashirika mbalimbali, lakini pia tuliwaalika viongozi na wanachama wa mashirika na taasisi za kidiplomasia Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, pia tumewaalika viongozi wa dini ambao tungependa tuwatambue, wanajamii, waandishi wa habari na wote kwa ujumla. Mheshimiwa Makamu wa Rais, awali ya yote na mimi naomba niungane na wenzangu waliotangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwingi wa ukarimu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo kwa ajili ya maadhimisho ya Siku ya Bahari Duniani. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kauli mbiu ya Siku ya Bahari Duniani kwa mwaka huu wa 2023 ni sayari ya bahari, mawimbi yanabadilika. Sayari ya bahari. Asante sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Siku ya Bahari Duniani inatoa elimu kubwa kuhusu ubora na usahihi wa kutekeleza majukumu ya uhifadhi wa bahari na rasilimali zake. Aidha, uhifadhi wa bahari una umuhimu mkubwa sana kwa sekta ya uvuvi ili kuhakikisha kwamba kuna uvuvi endelevu katika taifa letu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wizara yangu kupitia kitengo cha hifadhi za bahari na maeneo tengefu, yaani Marine Parks and Reserve Units MPRU, kwa kushirikiana na jamii husika na wadau wengine wa maendeleo, tunasimamia na kulinda rasilimali yetu ya bahari. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika kuhifadhi bahari tunatekeleza ajenda ya mwaka 2030 ya malengo ya maendeleo endelevu, yaani Sustainable Development Goals SDG ya Umoja wa Mataifa. Aidha, Tanzania imesaini makubaliano ya Umoja wa Mataifa, yaani UN Convention on Biological Diversity, ambapo nchi yetu inatakiwa kufikia 30% ya uhifadhi wa eneo letu la bahari ifikapo mwaka 2030. Mheshimiwa Makamu wa Rais, japokuwa tuna eneo kubwa la bahari, lakini maeneo yaliyotengwa duniani kwa ajili ya uhifadhi ni chini ya 3%, na MPRU inalinda kusimamia eneo lenye kilomita za mraba 2000 sawa na 6.5% ya eneo zima la bahari tulilonalo nchini mwetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wizara yangu pia inaipa umuhimu mkubwa sana shughuli ya uhifadhi wa rasilimali za bahari na kuichukulia siku hii katika umuhimu na upekee mkubwa, na ndiyo maana hata jambo hili ambalo leo tunalitekeleza na tunakushukuru wewe kama vile ambavyo ametangulia naibu wangu hapa kukupa shukrani nyingi, tumelifanya sisi wenyewe kama serikali kwa 100% ili kuonesha namna ambavyo tumedhamiria kuilinda rasilimali hii ya bahari. Napenda kukujulisha ya kwamba takriban nusu ya aina za samaki duniani wanapatikana katika mazingira ya baharini. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ili kuwa na uvuvi endelevu, njia mojawapo ya kusimamia rasilimali za uvuvi ni kuwa na maeneo ya uhifadhi baharini, yaani Marine Protected Areas, ambazo tunazipa jina kwa kifupi MPAs. Na hizi MPAs zinalenga katika kulinda, kuhifadhi na kudumisha uvuvi endelevu na kukuza mchango wa sekta ya uvuvi na pato la taifa.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, uvuvi wa rasilimali za baharini ni chanzo muhimu cha protini kwa mabilioni ya watu duniani. Kulingana na Shirika la Chakula la Kilimo la Umoja wa Mataifa, yaani FAO, mwaka 2017 samaki walichangia 17% ya ulaji wa protini za wanyama duniani. Aidha, protini itokanayo na samaki ilitumika kwa watu takriban bilioni 3.3, sawa na 20% ya protini itokanayo na wanyama ambayo ni sehemu muhimu ya lishe. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Tanzania tunavuna takriban wastani wa tani 63,764 za samaki katika bahari. Mchango wa sekta hii kwa pato la taifa kwa miaka mitano iliyopita imekuwa kati ya 1.6% na 1.8%. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pamoja na usimamizi wa sheria kwenye usimamizi na uendelevu wa bahari, ninayo furaha kwamba walionitangulia kusema hapa kwenye jambo la usimamizi na uendelevu wa rasilimali za bahari wametaja pia namna tunavyoshirikiana na jamii na umuhimu wa kushirikiana na jamii. Na mimi ninataka viongozi hawa wa dini wawe ni mabalozi wetu wakubwa kwenye kusimamia, kutoa elimu, kushiriki nasi kikamilifu, kuiambia jamii juu ya umuhimu wa kutunza na kuilinda bahari yetu, haswa kwenye kuepuka vitendo ambavyo vinapelekea uharibifu wa mazingira ya bahari yetu. Bishop Mwamposa, lakini pia vile vile tunaye Sheikh wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Alhad, na fadha kutoka katika kanisa Katoliki, ili wao waweze kusaidiana nasi kwenye kutoa elimu na kuwa mabalozi wa jambo hili kubwa na zuri. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mwisho, wakati tukiadhimisha Siku ya Bahari Duniani, wizara yangu inaendelea kushirikiana na Wizara ya Kilimo katika maandalizi ya mkutano wa wakuu wa nchi na serikali na wadau mbalimbali duniani, mkutano ambao unatambulika kwa jina la Africa's Food System Forum wa mwaka 2023, yaani AGRF, utakaofanyika hapa nchini mwezi Septemba mwaka huu wa 2023. Mheshimiwa Makamu wa Rais, heshima kubwa na taadhima na unyenyekevu kukualika Mheshimiwa Makamu wa Rais ili kuweza kuzungumza na hadhara hii. Karibu sana.
Naomba tuketi. Mheshimiwa Abdallah Ulega, mbunge, waziri wa mifugo na uvuvi, waheshimiwa viongozi wote meza kuu, viongozi wote mlioko katika ukumbi na washiriki wote. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sayari ya Bahari. Basi kwanza napenda nitoe shukrani za dhati kwa waandaaji wa mkutano huu kwa kunipatia heshima ya kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya ya Siku ya Bahari Duniani Mwaka 2023. Na kwa namna ya pekee napenda kuipongeza Wizara ya Mifugo na Uvuvi na wadau wote kwa kuandaa maadhimisho haya hapa nchini kwa mara ya kwanza. Hongereni sana. Sasa siku hii ya kimataifa inaunga mkono utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs, na hasa lengo lile la 14 ambalo linataka kukuza ushiriki wa umma katika ulinzi wa bahari na usimamizi endelevu wa rasilimali zake. Kwa maana hiyo, maadhimisho haya ni muhimu, maana yanatupatia fursa ya kuungana na jumuiya ya kimataifa kujikumbusha na kujadili kwa upana fursa za uchumi wa bahari, changamoto zinazoathiri mazingira ya bahari, lakini pia kupaza sauti kwa pamoja kuhusu hitaji la dharura la kuzilinda bahari kwa ajili ya vizazi vijavyo. Madhumuni ya maadhimisho haya naamini ni kwanza kuufahamisha umma juu ya athari za vitendo vya binadamu kwenye bahari, lakini pili, kukuza uelewa wa umuhimu wa bahari ulimwenguni kote, na tatu, kuhamasisha na kuunganisha nguvu za pamoja katika usimamizi endelevu wa rasilimali za bahari. Na tumeambiwa kauli mbiu ya maadhimisho ya Siku ya Bahari Duniani mwaka huu, nadhani kwa Kizaramo inasema Planet Ocean, Tides are Changing. Sayari ya bahari. Sasa kauli mbiu hii inazingatia na kusisitiza mabadiliko ya bahari na hitaji la kuchukua hatua ili kulinda maisha ya wanadamu na viumbe wengine hai. Sasa naomba kwanza nitoe rai hapa, niwaombe waandaaji wa shughuli hii, maadhimisho ya Siku ya Bahari ya mwakani yawe makubwa zaidi, washiriki wawe wengi. Hebu tuangalie uwezekano wa kupata wavuvi au viongozi wao, tupate viongozi hata wa masoko ya samaki, na kama ikiwa Dar es Salaam najua kuna fish market hapa, lakini kuna wanachuo, kuna wanafunzi wetu vijana, maana tunalinda bahari hii kwa ajili ya vizazi vijavyo. Kwa ni muhimu sana, jambo hili ni kubwa. Nilikuwa nawauliza wasaidizi wangu jana, nikasema hivi, nitakapokwenda kuongea kesho, ndugu zangu wa Buhigwe kule ninakozaliwa, au Dodoma au Iringa, hivi tukizungumza bahari wanatuelewa? Sikuwa na hakika sana, ukiacha wale wachache ambao wameshawahi kuiona, lakini wengine wanaona ni maji tu. Kwa hiyo ni jambo kubwa, ni lazima tuliwekee umuhimu wa kipekee. Waheshimiwa viongozi na washiriki wenzangu, kwa sababu hiyo napenda nirudie kidogo japo kwa ufupi juu ya umuhimu wa bahari na rasilimali zake, kwamba tumeambiwa hapa bahari inachukua zaidi ya 70% ya eneo la dunia, lakini pia zaidi ya 50% ya hewa safi ya oksijeni ambayo tunavuta duniani hapa inazalishwa kutoka baharini. Ndio maana mwenyekiti hapa alisema bahari ni mapafu ya dunia na kila pumzi tunayovuta inatoka baharini. Kwa hiyo tunapaswa kuishukuru bahari. Lakini bahari pia tumeambiwa inachukua zaidi ya 90% ya joto la ziada ambalo linasababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa kwa wingi huo, bahari Inaathiri mfumo wa hali ya hewa na mzunguko wa maji duniani. Bahari pia inachukua zaidi ya 30% ya hewa ya kaboni ambayo inazalishwa na shughuli za binadamu, na tafiti zinaonyesha kwamba kufikia mwaka 2030 bahari itakuwa ndiyo nguzo kuu ya uchumi duniani, ambapo karibia watu milioni 40 watakuwa wameajiriwa moja kwa moja na viwanda ambavyo vinatumia rasilimali za bahari. Lakini pia zaidi ya 90% ya usafirishaji wa bidhaa kimataifa unategemea bahari. Sasa pamoja na yote hayo, bahari ni makazi ya viumbe hai mbalimbali, lakini ni chanzo kikuu cha protini kama tulivyosikia kwa watu zaidi ya bilioni 3. Sasa licha ya umuhimu huu, bahari inakabiliwa na changamoto kubwa mbalimbali. Tumeambiwa ni pamoja na mabadiliko ya tabia nchi, uharibifu na upotevu wa viumbe hai baharini, na bahari zimeendelea kuathiriwa na ongezeko la tindikali, kwa Kizaramo tena naambiwa ni ocean acidification, hali ambayo inatokana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia tabia watu kutokana na uvunaji holela hasa wa matumba mawe, coral reefs, utupaji wa taka ngumu na taka za vimiminika kwa wingi kutoka nchi kavu na zile ambazo zinazalishwa baharini. Sasa hali hii inaathiri mfumo wa ikolojia ya bahari na kuweka hatarini viumbe hai ikiwemo watu wengi ambao tunategemea bahari katika maisha yetu ya kila siku. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, Tanzania ni mojawapo ya nchi chache duniani zilizojaliwa kuwa na sehemu ya bahari ambayo inakadiriwa kuwa na ukubwa wa kilomita za mraba 64,000. Lakini pia nchi yetu ina ufukwe wenye urefu wa kilomita 1424 kutoka mpaka wetu wa kaskazini tunapopakana na Jamhuri ya Kenya hadi mpaka wa kusini tunapopakana na Jamhuri ya Msumbiji. Aidha, kuna ukanda huru wa kiuchumi upatao kilomita za mraba 223,000 ambao unaongeza wigo wa shughuli za uchumi wa bahari. Faida hii ya kijiografia ni adimu na adhimu, maana inaipatia nchi yetu nafasi kubwa ya kufaidi matunda yatokanayo na bahari pamoja na rasilimali zake. Lakini pia uwepo wa bahari unatuwezesha kuwa lango kuu la biashara kwa nchi zisizo na bahari za mashariki na kusini mwa Afrika. Kwa kuzingatia faida zote hizi, ndiyo sababu serikali inatilia mkazo sana swala la uhifadhi na matumizi endelevu ya bahari na rasilimali zake kwa maendeleo endelevu. Kwa sasa serikali inaendelea kutekeleza mikakati mbalimbali na kuchukua hatua mahususi katika kutunza mazingira na rasilimali za bahari, ikiwa ni pamoja na kupiga vita mifuko ya plastiki inayotumika mara moja, kuweka 6.5% ya sehemu ya bahari yetu ya Hindi katika maeneo tengefu ya bahari chini ya uangalizi wa taasisi yenye dhamana ya uhifadhi wa bahari na maeneo yake tengefu MPRU. Lakini kuimarisha ufuatiliaji na usimamizi wa shughuli za uvuvi ili kulinda ubora wa mazingira ya bahari na kudhibiti uvuvi na milipuko ya baruti kwa karibu 99%. Ingawa taarifa nilizonazo, uvuvi huu wa hovyo umeanza kurejea, na kwa hiyo nazitaka taasisi zote zinazohusika zichukue hatua madhubuti haraka kukomesha tabia hiyo. Waheshimiwa viongozi na washiriki wenzangu, Katika miaka ya karibuni, dunia imeshuhudia kuongezeka kwa uharibifu wa mazingira ya bahari, hasa kutokana na uchafuzi wa mazingira na uvuvi holela. Uchafuzi wa mazingira ya bahari unaathiri kwa kiasi kikubwa mchango wa bahari katika kufikia ajenda ya 2030 ya malengo ya maendeleo endelevu, na kama nilivyosema, hasa lengo lile la 14. Pamoja na juhudi zote za usimamizi wa bahari na rasilimali zake, bado juhudi hizo hazijaweza kuwa toshelevu. Tumeendelea kushuhudia uchafuzi wa bahari, kupungua kwa mavuno ya samaki, pamoja na upotevu wa viumbe hai, athari ambazo zinahusiana na mabadiliko ya tabia nchi na mmomonyoko wa fukwe. Kwa hiyo kwa kweli tunachoona ni kwamba bahari ni rasilimali kubwa, lakini bado haithaminiwi ipasavyo. Mheshimiwa viongozi, nafikiri muda sasa umewadia wa kuweka mikakati na kutafuta njia madhubuti za kulinda na kuhifadhi bahari na rasilimali zake kwa kusimamia matumizi endelevu ya bahari. Tunapaswa kuweka uwiano sawia kati ya hali ya bahari na kuimarika kwa uchumi. Afya ya bahari na mifumo imara ya kiikolojia ya bahari ni muhimu kwa uchumi wa buluu ambao ni sehemu ya ajenda yetu ya kufikia maendeleo endelevu. Hivyo, ili kuweza kusimamia na kulinda vyema rasilimali za bahari, juhudi za pamoja za ndani ya nchi lakini pia za kikanda na kimataifa zinahitajika. Changamoto kuu zilizopo hivi sasa ambazo nafikiri zinaathiri uhifadhi wa sekta ya bahari kwa ujumla, tumeshasema ni pamoja na mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi, uharibifu na upotevu wa viumbe hai baharini, uchafuzi wa mazingira. Juhudi zetu kama nchi pia zinakabiliwa na changamoto ya uwezo mdogo wa kiteknolojia, upungufu wa rasilimali fedha, rasilimali watu na changamoto nyingine za kiutendaji. Taarifa zilizopo zinaonyesha kwamba ikiwa hatutachukua hatua madhubuti hivi sasa, hasa kudhibiti uchafuzi wa mazingira ya bahari kutokana na taka za plastiki, basi bahari itaelemewa ifikapo 2050. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, mafanikio yetu katika kulinda na kuhifadhi bahari na rasilimali zake yatatokana na uwezo wetu wa kushughulikia changamoto zilizojitokeza. Kwa hivyo, ninapoelekea kuhitimisha hotuba yangu, ningependa kutoa maelekezo kwa wadau mbalimbali ambao wanaguswa moja kwa moja na bahari pamoja na rasilimali zake kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Waziri, ni maelekezo ambayo yanahusu wizara mbalimbali. Nianze na ofisi yangu mwenyewe, ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Harakisheni ukamilishaji wa sera ya uchumi wa buluu pamoja na mkakati wa utekelezaji wake. Aidha, hakikisheni pia mnakamilisha maandalizi ya mwongozo wa hifadhi ya mazingira katika uchumi wa buluu. Na kwa Wizara ya Uvuvi, simamieni swala la matumizi endelevu na uhifadhi wa rasilimali za bahari. Ninatambua wizara ipo katika mchakato wa kupitia na kurekebisha sheria ya uvuvi na sheria ya hifadhi ya bahari na maeneo tengefu ambazo zimeonyesha mapungufu ya kimfumo, kimuundo na kiutendaji katika kusimamia na kutekeleza matamko ya sera ya taifa ya uvuvi ya mwaka 2015. Kwa hiyo hakikisheni hili linafanyika kwa haraka na liwe shirikishi. Wizara ya Maliasili na Utalii, mshirikiane na Wizara ya Uvuvi na taasisi za utafiti wa bahari ikiwemo TAFIRI, lakini pia Taasisi ya Sayansi za Bahari iliyoko Zanzibar, hakikisheni utafiti wa kina unafanyika kwa wingi zaidi ili kuongeza uelewa wa sayansi ya bahari pamoja na athari za changamoto zilizojitokeza kwa jamii na ikolojia. Aidha, tumieni mbinu mbalimbali ili kuibua namna ambavyo jamii na taifa kwa ujumla linaweza likanufaika na uchumi wa buluu. Na hapa ningependa kuisisitiza Wizara ya Fedha na Mipango, ile timu ya wataalamu inayoandaa Dira ya Maendeleo ya Taifa 2050 ichambue vizuri kwa kina eneo hili ili tuweze kama taifa kufaidika na uchumi wa bahari, lakini bila kusahau fursa ya biashara ya kaboni ya bahari. Kwa jamii za pwani na visiwani, jamii hizi ni muhimu sana zihusishwe na zishirikishwe kikamilifu katika ulinzi wa rasilimali za bahari, kwa kuwa wao ndio wafaidika na waathirika wa kwanza wa mazingira ya bahari. Jamii hizi ni lazima zishirikishwe katika kubuni na kuandaa miradi ya uhifadhi wa mazingira ya bahari ambayo ina lengo la kuhakikisha usalama wa chakula, kupambana na umaskini na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Na kwa hiyo natoa wito kwa jamii hizo kuwa walinzi wakuu wa rasilimali za bahari katika maeneo yao kwa faida ya sasa na vizazi vijavyo. Kwa wavuvi, naelewa bado kuna baadhi ya wavuvi wanatumia njia zisizofaa katika uvuvi, ikiwemo kutumia nyavu zenye matundu madogo ambazo zinavua samaki ambao hawajafikia muda wa kuvuliwa, mabomu yanayoharibu mazalia ya samaki na wengine hata kutumia sumu. Wavuvi ni wadau muhimu katika shughuli za uhifadhi wa bahari na maeneo tengefu. Kwa hiyo mamlaka zinazohusika na uvuvi na uhifadhi ziongeze kutoa elimu zaidi kwa wavuvi ili washiriki kikamilifu katika uhifadhi wa rasilimali endelevu za bahari. Kwa vijana, vijana ni jeshi kubwa, ni rasilimali muhimu ya taifa katika kukabiliana na changamoto za uhifadhi na ulinzi wa bahari na rasilimali zake. Sasa ili kufikia malengo tuliyojiwekea, ni lazima kuwekeza na kuwashirikisha vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo kupitia jukwaa hili napenda kutoa wito kwa vijana kuendelea kuhamasishana na kujiunga na vikundi mbalimbali vinavyojihusisha na kutunza mazingira, ikiwa ni pamoja na kuhifadhi bahari. Aidha, ongezeni bidii kwenye kupanda miti, kusafisha fukwe, kutoa elimu kwa wenzenu mashuleni, kupaza sauti kwa jamii kuhusu athari za uharibifu wa mazingira, pamoja na kuwa walinzi wa mazingira. Na nawaomba vijana watambue kwamba wao ndio mawakala wa mabadiliko katika taifa letu. Kwa wanafunzi, ili kujenga uelewa mzuri wa masuala ya bahari na mazingira yake, na hasa wanafunzi wanaoishi mbali na bahari, ni vyema nyenzo za ufundishaji na mitaala ya shule zetu za msingi na sekondari zikazingatia masuala hayo, na wanafunzi wawezeshwe kufahamu bahari ni nini, umuhimu wa bahari kwa maisha ya binadamu na viumbe vingine, mchango wa bahari na rasilimali zake katika uchumi wa nchi, uchafuzi wa mazingira ya bahari na namna ya kulinda na kuhifadhi bahari na wajibu wao katika jukumu la uhifadhi wa mazingira ya bahari. Vyombo vya habari na wasanii. Vyombo vya habari na wasanii nchini kwetu vinao wajibu mkubwa wa kuhakikisha na kuisaidia jamii yetu kupata uelewa wa kutosha kuhusu bahari na rasilimali zake Na watumie nyenzo mbalimbali kupitia vipindi maalum, makala, mahojiano ya ana kwa ana na kurushwa kwa redio, televisheni, magazeti na mitandao ya kijamii. Na kwa nafasi hii nimshukuru sana Mrisho Mpoto na timu yake kwa kutukumbusha asubuhi ya leo kuwa kwa kweli tumeikosea bahari. Na ninaomba tena vikundi vyote hivi ninavyovitaja, vyombo vya habari, wasanii na taasisi zetu za kidini, naomba sana mkatangaze kazi nzuri inayofanywa na MPRU. Nadhani itatusaidia kusogea mbele. Lakini pia nitoe rai kwa wadau wetu wa maendeleo, development partners, na nawashukuru sana kwa kushiriki nasi leo asubuhi. Sasa kama nilivyoeleza, ili kuweza kusimamia na kulinda vyema rasilimali za bahari, juhudi za pamoja kitaifa, kikanda, kimataifa pamoja na wadau wengine, taasisi za kidini nimesha kuzisema, na asasi zisizo za kiserikali, lakini pia sekta binafsi, zote zinahitajika. Mimi naamini kama Tanzania ikisaidiwa utaalamu na fedha za kutekeleza miradi inayoendana na malengo ya kitaifa tuliyojiwekea kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na teknolojia za kisasa ikiwemo za utafiti, uvuvi kwenye maji ya kina kirefu na uhifadhi wa maji ya bahari hususan panapotokea uchafuzi, bila shaka tutapiga hatua katika kukabiliana na hizi changamoto ambazo tumekuwa tunazizungumza. Aidha, ninatoa rai kwa jumuiya ya kimataifa pamoja na nchi rafiki kutoa fursa za mafunzo kwa wataalamu wetu kuweza kubadilishana uzoefu na kupata elimu zaidi katika matumizi, uhifadhi na kuilinda bahari na rasilimali zake. Lakini nawaomba tushirikiane kutoa elimu kwa wananchi ili kuelewa matumizi bora ya bahari, athari za uchafuzi wa bahari na nafasi yao katika kulinda, kutunza na kuhifadhi bahari na rasilimali zake. Waheshimiwa viongozi na washiriki wenzangu, serikali inayo dhamira ya dhati kuimarisha na kukuza uchumi wa buluu ili nchi yetu iweze kunufaika moja kwa moja kutokana na bahari na rasilimali zake. Huku duniani rasilimali za bahari zinakadiriwa kuchangia asilimia 3 mpaka 5 ya pato ghafi la dunia. Kwa hiyo uwekezaji katika matumizi endelevu ya bahari utasaidia katika kutoa ajira kupitia shughuli za uvuvi, ufundi na uzalishaji wa zana za uvuvi, kilimo na biashara ya mazao ya bahari ikiwemo samaki, mwani na kadhalika. Lakini vile vile uwekezaji huo utaongeza ajira na kipato kupitia shughuli za usafiri na usafirishaji, utalii na biashara ya carbon kutokana na uoto wa mimea iliyopo baharini. Kwa hiyo napenda nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza wadau wote ambao mmekuwa mkishirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kutatua changamoto mbalimbali zinazokabili utunzaji na uhifadhi wa bahari yetu. Lakini pia serikali inakaribisha ushirikiano zaidi hasa katika kubadilishana uzoefu na teknolojia ili kuweza kutekeleza lengo la 14 la maendeleo endelevu na kuongeza ubunifu katika utekelezaji wake. Ninawashukuru wadau wote waliofanikisha maadhimisho haya ya Siku ya Bahari Duniani na kuipa siku hii umuhimu unaostahili. Mwisho kabisa, napenda kuipongeza Taasisi ya Usimamizi wa Hifadhi za Bahari na Maeneo Tengefu kwa kuzindua tovuti mpya ambayo naamini itakuwa nyenzo muhimu ya kuelimisha na kuhabarisha umma kuhusu masuala ya utunzaji na uhifadhi wa bahari na mazingira yake kwa ujumla. Baada ya hayo, sasa ninayo heshima ya pekee kutamka kuwa mkutano huu maalum wa maadhimisho ya Siku ya Bahari Duniani mwaka 2023 umefunguliwa rasmi. Nawatakia majadiliano mema.
Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Tuko na mhusika mkuu kabisa wa event hii ya leo, atajitambulisha kwa majina yake na wadhifa wake, alafu pia tutapata kujua mawili matatu kutoka kwake. Shikamoo.
Marhaba.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Amini Abdallah, ni mhifadhi mfawidhi wa hifadhi ya bahari ya Mafia na vile vile ni memba wa management team.
Ndio.
Katika siku ya bahari duniani, kikubwa ambacho tunajivunia au tunafurahi au tunashereheka pamoja ni kuwa tunaungana na jamii ya kimataifa katika kusherehekea siku ya bahari duniani. Na kubwa zaidi ilikuwa ni kujaribu kufanya, kuwezesha au kutoa elimu watu waelewe zaidi mambo gani yanayohusu bahari na changamoto zilizokuwepo, na kuinua ile hali ya ushirikiano wa pamoja kuweza kusimamia kwa manufaa ya vizazi vyetu na vizazi vijavyo.
Ndio. Kwa hiyo nini matarajio yako baada ya hii event ya leo, siku ya bahari duniani?
Baada ya hii event ya leo, na tunashukuru sana kwa tumempata mgeni rasmi Mheshimiwa Makamu wa Rais amekuja. Kwa kweli imekuwa ni kama beyond expectations kuwa sasa tunataka kureach kuwafikia jamii zaidi, na kama alivyotuagiza Mheshimiwa Makamu wa Rais ni kuwa kuna haja, mbali ya kuwa bahari ina manufaa makubwa sana kiuchumi na kijamii, lakini vile vile kuna haja basi sisi kufikisha elimu ya uelewa kwa makundi yote, kuanzia vijana, katika wanafunzi, wazee, viongozi wa dini, na vile vile amewaasa viongozi wa dini kuhakikisha tuungane pamoja kuweza kuisemea bahari, kwa sababu tunaitegemea sana, sio tu kwa kiuchumi na kijamii, lakini vile vile kwa maisha yetu. Kwa hiyo baada ya event kama hii tuna uhakika kuwa imewafikia Watanzania wengi na wanajamii wengi, lakini kubwa zaidi vile vile sasa ni kujaribu kukaa nao pamoja na kushirikiana katika kufikisha hii taarifa na kusimamia bahari kwa maendeleo yetu na kwa manufaa mapana ya nchi yetu.
Okay. Kwa ufupi kabisa, ni kitu gani ambacho unaweza ukamwambia mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi kuhusiana na bahari na utunzaji wake na faida zake kwa ujumla, kwa ufupi sana?
Kwa kweli kama ilivyozungumzwa, bahari tunaitegemea sana kwa maisha yetu ya kila siku. 50% ya hewa ambayo tunavuta hutengezwa na kutokana na bahari. Kwa hiyo bahari ni kama mapafu ya maisha yetu, lakini vile vile inachukua zaidi ya 90% ya ongezeko la joto duniani hufyonzwa na bahari, na vile vile hufyonza karibu 30% ya hewa ya ukaa. Sasa utakuta matumizi yake ni makubwa sana. Bahari inatumika vile vile katika vyombo vya usafirishaji, bahari inatupa lishe, chakula, protein, lakini bahari vile vile kuna masuala ya oil and gas, masuala ya mafuta. Kwa hiyo manufaa yake ni makubwa sana, lakini mbali ya manufaa hayo makubwa, bado uelewa na kuitunza bahari imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo kukubwa katika siku ya leo ni vile vile kuambia wananchi tuungane kwa pamoja kuhakikisha tunaweza tukaitunza bahari ili na yeye iweze kututunza. Asante, asante sana.
Sawa, nashukuru sana. Asante sana.
Asante sana.
Kama ulivyomsikia, huyu ni mtu ambaye anajua zaidi mambo ya bahari, na imani utajifunza na utachukua mawili matatu kutoka kwake na utayatendea kazi katika maisha halisi ambayo tunaishi siku zote. Kama alivyosema, bahari ni mapafu yetu. Kwa hiyo tuitunze na yenyewe itatutunza. I hope umeenjoy event nzima na tukio lote la siku ya bahari duniani. Natumaini kwamba umefurahia, umejifunza, umepata kujua siku ya bahari inahusiana na nini, faida za bahari, viumbe vya bahari na maagizo mengi ambayo ameyatoa mgeni rasmi, Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango. My name is Fanny Franco. Ili uendelee kupata habari nzuri na matukio mazuri kama haya, fanya kutufollow katika Instagram page yetu na kusubscribe katika YouTube channel yetu Busokelo TV. Enjoy.